Kwenye matibabu ikatokea I didn't make it, nikafa. Nilikuwa natamani umalizike ule mchakato nianze kupumua kawaida. Tofauti ni kwamba nilikuwa ninaona kama watu wameinuka kwa juu, wanaona kama watu au vitu viko kwa juu. Unajua, kati ya wagonjwa ambao ni sensitive, sensitive sana, mgonjwa aliye ICU. Ghafla uso wangu ulianza kuvimba. Taarifa ndogo sana inaweza ikapoteza maisha ya mgonjwa aliye ICU. Habari mpenzi mfuatiliaji wangu wa YouTube channel, jina Grace Godfrey Rweyemam. Karibu tena, unisaidie kusubscribe na kushare ili ushuhuda huu wafikie wengi, lakini kama hujafuatilia episodes zilizopita basi utarudi nyuma ufuatilie. Nitaomba pia utatufuatilia kwenye mitandao yetu mingine ya kijamii. Facebook na TikTok ninatumia Grace Godfrey Rweyemam, Instagram grace.rweyemam. Ushuhuda huu unapatikana kwenye kitabu pamoja na picha, ni ushuhuda wote unapatikana ndani ya hiki kitabu. Kwa hiyo ukiandika kwenye comment box ama ukitumia message WhatsApp tutakuelekeza namna ya kupata. Sehemu iliyopita niliishia baada ya kutoka theater, operation imefanikiwa na nimefanikiwa pia kurudisha ufahamu, yani kuamka baada ya masaa 6 badala ya masaa 24 ambayo walikuwa wamesuspect, wameanticipate. Na mchakato wa kutoa utegemezi wangu kwenye oxygen umeanza, ukawa umeendelea kwa masaa mengi, nadhani hata masaa 10 yamefika. Na wakati sasa amechukua nesi wa zamu ya pili, anaendelea kunitolea na kunitolea eneo la kichwa. Ameanza, ni mchakato ambao siwezi kuelezea kidaktari, lakini ninauweza kulingana na ufahamu wangu wakati ule, ni kitu ambacho ninaweza kuelezea, ni kitu ambacho kilikuwa kina, it's a process, it is a process. Yani tu hata eneo tu la kichwa ilikuwa ni kama wanaenda kwa kipengele kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, baadaye unaona kabisa and you can sense, yani una sense kabisa kwamba hapa sehemu yangu hii ndio inategemea oxygen. So honestly I couldn't wait for the procedure to finish. Yani nilikuwa natamani umalizike ule mchakato nianze kupumua kawaida. Guys, you have no idea. Hii oxygen, hii hewa tuliopewa na Mungu, it's priceless. Ni kitu chenye thamani kubwa mno, kwa sababu usifikiri mtu akiwa anapumulia mashini yuko just comfortable kwamba ni basi tu kwamba nimetoka kwenye hewa ya Mungu nimehamia kwenye hewa ya hospitali kwamba napumua tu kawaida. No, yani pamoja na kwamba una support ya kupumua, but it's a struggle. Ndio maana huwa wanasema yuko anapambania maisha, they're fighting for life, kwa sababu ni struggle. Yani sio kwamba unapumua umerelax kama hivi, unajua hata sijui dakika ngapi ni ndani ya dakika moja nime breathe in na ku breathe out mara ngapi. So kalikuwa ka mchakato ambapo I was waiting, nilikuwa natamani kamalizike kwa haraka. Kameenda hivyo kwa muda mrefu sasa. Nilisema wakati nakamilisha kuna kitu kilitokea, kitu ambacho kiukweli hakikuwa kizuri. Unajua, kati ya wagonjwa ambao ni sensitive sana, mgonjwa aliye ICU. Hii kitabu nimeandika sehemu ya dedication ama sijui tabaruku, nimededicate kwa wagonjwa walio ICU. Kwa nini? Unajua, mara nyingi tukiona mtu yuko ICU labda amelala hapo, haoni, amepoteza fahamu, we think yuko usingizini, my friend. Unless kama experience yangu ilikuwa tofauti, lakini nadhani ni experience ambayo ni ya watu wengi, kama sio wote wa ICU. Ndio maana wenzetu wazungu huwa wana tabia ya kumwambia mgonjwa anakuja amelala, anamuona hapo yuko tu amelala, hajiwezi, yuko koma, amwambia fight, Fight for your life, don't give up, anamtia moyo. Na nadhani huo utaratibu tunauhitaji. Kati ya vitu nilikuwa natamani sana nikiwa ICU sana, na nakumbuka sasa mbele nitaelezea, lakini nakumbuka ni kati ya vitu ambavyo nilitamani sana nikiwa ICU ni mtu aje aniambie, "Grace, pambana, Grace unaweza kupambana, Grace hautakufa, jitahidi, kataa kufa," na hivyo yani. Niambiwe ninavyohitajika, niambiwe ambavyo ninaweza kupambana, niambiwe nitashinda. Sasa mbele nikielezea utanielewa vizuri hali niliyoipitia. Lakini sasa nini kilitokea? Ghafla uso wangu ulianza kuvimba, na hii kitu nilikuja kukumbuka baadaye kabisa. Unajua Biblia inasema Mungu huwa hafanyi jambo bila kuwajulisha watumishi wake. Mambo mengi ukifuatilia yanayotokea wakati mwingine hata kwa watu ambao hawamjui Mungu, unakuta labda kabla hajapata msiba fulani aliota labda, ama nafsi yake tu ilikosa amani, kwa sababu Mungu huwa ni mwaminifu sana. Kuna namna tu anazijulisha roho zetu ama nafsi zetu kwamba something is about to happen, ili ikiwezekana tuombe, tuzuie na vitu kama hivyo. Sasa sitaenda huko. Sasa nilikuja kukumbuka vitu vingi ambavyo vilikuwa vinanitokea, yaani kuna namna niliviona kwenye ndoto, kwenye yani ni kama ndoto zangu nyingi nilikuwa naviona na hivyo yani. Kwa mfano hiyo issue ya kuvimba uso, ninakumbuka mara kadhaa najiona kwenye ndoto, najiangalia kwenye kioo, uso wangu umevimba, alafu umekuwa mweusi, yani nimekuwa kitu cha ajabu. Kwenye hiki kitabu kuna picha inanionyesha. Hiyo picha niliiona zaidi ya mara moja kabla ya operation, kabla kabisa hata sina idea kama nina hiyo issue ya uvimbe na mambo kadhaa. Nakumbuka, sijui hiki kitu nilikielezea nyuma, lakini nakumbuka kuna siku nilikuwa nimekaa chumbani. Unajua nilikuwa nimeolewa, bado sina watoto, nilikuwa nimekaa chumbani ninafanya usafi. Siku hiyo nilianza kudaydream. Kaanza tu kuota, yani sio kuota, Kizungu wanasema kudaydream, Kiswahili sijui ni terminology gani inatumika, lakini kama unavusha, kama unatengeneza picha. Nikaanza kutengeneza kama story. Hivi ndio imetokea, nimeumwa, na hapo I had no idea, hata sio kwamba nilikuwa nishaanza kuumwa, nilikuwa tu mzima naendelea na activities zangu. Nikaanza kudaydream kwamba imetokea nimeumwa na nikazidiwa, sijui nikapelekwa India, nawaza hivyo, nikapelekwa India, nikafanyiwa operation. Baadaye nikapelekwa India nikatibiwa, not operation, nikapelekwa India nikatibiwa. Kwenye matibabu ikatokea I didn't make it, nikafa. Alafu ninarudi Tanzania kama maiti, but wakiwa kwenye msiba, Mungu anaongea na mtumishi wake kwamba huyu hakuwa muda wake wa kufa bado, so ninaombewa, ninafufuka. I had that kama miezi, nafikiri kuwa haizidi miezi 6 kabla ya kuanza kuumwa. Kwa hiyo sikuelewa vizuri vile vitu ambavyo nilikuwa naona hata hiyo, lakini nadhani Mungu alikuwa na communicate kwamba Grace, kuna hiki kitu kiko mbele yako kinakuja, kiko mbele yako kinakuja. So siku hiyo uso wangu ukawa umevimba sana, na Godfrey amekuja hospitali amekuta uso umevimba, na jinsi nilivyokuwa nimevimba aliona macho yangu yamefumba. Kwa hiyo kwa kuniangalia aliona kama mtu ambaye haoni, either sioni kabisa au sioni sawa sawa, maana macho yalikuwa yanaonekana yamefumba. Mimi on the other hand nilikuwa ninaona. Tofauti ni kwamba nilikuwa ninaona kama watu wameinuka kwa juu, nilikuwa naona kama watu au vitu viko kwa juu, lakini sikuwa yani kuona macho yangu sikuona kama yana shida yote, nilikuwa tunaona vizuri. Kwa hiyo alivyoona vile alipanic. Mara ya kwanza aliona akaenda, akusema chochote, akaenda huko Akawa ameniombea, anasema wakati nimekuombea huko narudi nategemea nitakuta mabadiliko, yani improvement. Lakini nikarudi nikakuta ndio macho kama yameziba kabisa, uso umezidi kuvimba. Sasa akawa amepanic, na alivyo panic, bahati mbaya alifanya action ambayo ilikuwa positive of course. Alinishika akaniombea hapo mbele yangu, lakini hakujua kwamba kile kitu anachokifanya kina negative impact. Yeye aliniombea genuinely na akawa anamwambia Mungu, hata hayo macho haijalishi madaktari wamesemaje, lakini wewe utamponya na nini. Sasa mimi on the other hand ninasikia macho, haijalishi madaktari wamesemaje, maswali yakaanza. What's happening? Macho yangu yana nini? Madaktari wamesemaje? Na maswali yakaanza, maswali yakaanza. Nimesema awali kwamba kati ya watu ambao ni sensitive sana ni wagonjwa wa ICU. Taarifa ndogo sana inaweza ikapoteza maisha ya mgonjwa aliye ICU. Kwa hiyo wakati anaomba ananiombea, mimi nikaanza kupanic na kujiuliza maswali na maswali na maswali, na hayo maswali yakaanza kufanya worsen the situation. Hali yangu ikaanza kubadilika kuwa mbaya na kuwa mbaya. Na ninakumbuka mgonjwa aliye ICU kuna zile alarm. Zile alarm huwa zinapiga, zinaanza kupiga. Yaani kikawaida huwa kwa mgonjwa akiwa ICU huwa kuna vialarm vinapiga kumonitor hali yake ti ti ti, kwa hiyo huwa viko tu mfululizo. Hali inapoanza kuwa mbaya, vinaanza kuongeza speed, vinaongeza speed, baadaye vinakuwa kama ving'ora vya moto. So zile alarm zilianza kupiga kupiga, mimi huku hali inaanza kuwa mbaya, inazidi kuwa mbaya kwa ajili ya maswali na maswali inayoendelea kujiuliza na nazidi kupanic. Sasa situation got worse kwa sababu madaktari walivyoanza kuona hali yangu inakuwa mbaya na mume wangu ametoka hapo, walianza kumlaumu, yani amemwambia na nini, nikaanza kusikia wanamlaumu mume wangu. Lakini nakumbuka tena kitu, kabla Godfrey hajatoka, nili overheard, nilimsikia nesi anamwambia usimwambie nini. Umeona? Kwa hiyo mbali na kila alichokuwa nakiomba, ile kusikia nesi anamwambia usimwambie, it made me bad. It made me bad. Kwa hiyo nikaanza kujiuliza, ameambiwa usimwambie nini? Hiyo hali ya macho yangu ikoje? Madaktari wamesema nini? So nikaanza kuwa na maswali mengi, yakazidi kufanya hali iwe mbaya. Hali inavyozidi kuwa mbaya, doctors wanakuja wanamlaumu mume wangu, make the situation worse. So ikaanza kuwa vibaya vibaya, alarm zinapiga, unaona wauguzi na madaktari wanavyohangaika, na they say, wanasema, unasikia wanasema mgonjwa surgical patient number wewe, unajua kabisa wanakuaddress wewe na hivyo. Kwa hiyo it got so bad, very bad. So nikirudi nitaelezea ilienda mpaka ikafikia wakati gani na vitu kama hivyo. Usisahau kuendelea kufuatilia na kusubscribe na kushare ili ushuhuda huu wafikie wengi na Mungu akubariki. Asante.